Hizi juhudi za serikali kuzinusuru kaya maskini, wale wanyonge wasona hali, yani wenzangu na mimi, yani bara na Zanzibari, wasioweza fanya kazi nchini kwa miradi mbalimbali, wajinusuru na umaskini.
Katika ule mpango wa ajira za muda ambao ulianza mwaka 2016, nilifanya ajira za muda kwa muda wa miezi 4 ambayo tulikuwa tunalipwa 34,500 kwa mwezi. Kwa hiyo ndani ya hiyo miezi yote 4 nilifanikiwa kupata 138,000 ambayo ilinisaidia kununua cherehani kuukuu yenye thamani ya 150,000. Kwa kuwa mimi ni fundi cherehani, niliendelea kushona na mume wangu aliendelea kuuza biashara ya maji na kipato kwenye familia kiliongezeka. Mwaka 2017 hadi na 18 nilifanya pia hii ajira ya muda ambayo kwa muda wote huo ilinipatia 168,000, 268,000, ambayo ilibidi niongeze cherehani ya pili ambayo ilikuwa na thamani ya 250,000. Kwa hiyo nikawa na cherehani mbili, kipato kazidi kuongezeka, na nilikuwa na watoto watatu wanasoma, wawili wavulana ambaye mmoja sasa hivi amemaliza chuo kikuu na mwingine amemaliza kozi ya clinical officer. Na baada ya kuendelea na hicho kipato changu mpaka sasa hivi mimi ni mjasiriamali, bado ninaendelea kushona, na nafikiri mradi wangu ningeomba mtembelee ili muweze kuona. Baada ya kuendelea na hii ajira ya muda, sasa ile ruzuku isiyokuwa na sababu iliendelea kunisaidia katika kuongezea ada za watoto, katika kuongezea matumizi mengine, na wakati huo huo ninaendelea kuingiza kipato kwa njia ya kushona. Kwa kweli mimi binafsi nashukuru sana mpango wa TASAF ambao Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli kwa jicho lake la huruma ameweza kutuangalia hadi sisi watu wa chini kabisa ambao tulikuwa tumekata matumaini, tumekata tamaa, lakini kwa kupitia msaada huu na mpango huu, yaani nasema hivi kwa maana ilikuwa sio rahisi mimi kuishika 20,000 kwa pamoja. Kwa hiyo nilikuwa napata labda 3,000, 4,000, 5,000 inaishia kwenye kula. Lakini kitendo cha kushika 20,000 kwa pamoja, nikashika ile kauli mbiu ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli, hapa kazi. Kwa kutumia hicho kigezo kidogo, niliweza kujituma mimi mwenyewe na kuhakikisha nasomesha watoto wangu kwa kupitia msaada wa TASAF. Kwa kweli, kwa binafsi mimi naishukuru sana serikali ya Jamhuri ya Muungano ikiongozwa na Rais John Pombe Magufuli kwa jicho lake la huruma la kutuweza kutuona sisi kaya maskini. Na kupitia mpango huu nimepata hamasa, yaani sitamani tena kuitwa kaya maskini, lakini natamani na mimi siku moja nije nifanyike msaada, angalau kumchukua mtu huyu na kuanza kumpa kidogo na kuweza kumuelekeza kwamba unaweza ukatoka chini katika umri wowote na ukafanikiwa. Asanteni.
Chini yako ndio hii. Zote mbili za kwako.
Huyu hapa ni binti yangu ambaye ndio amemaliza form 4.
Ndio. Ana cherehani mbili mnaziona. Ni kazi ya TASAF hii imemsaidia kuzipata. Huyo ni binti yake kamaliza form 4. Amefaulu vizuri division 3. Lakini kamfundisha kushona pia, naye ni fundi mzuri. Wanaendelea kujikwamua na umaskini. Hongereni sana.
Mama, hizi shuka zina upana gani?
Naona mashuka haya mnayaona?
Zina Hebu shika.
Poronya.
Mwenyekiti, na uniform zipo.
Uniform ziko hapa.
Mama, kwa sababu ni mlengwa wetu wa TASAF.
Ndio.
Na ameonyesha nia, ameonyesha njia.
Ndio.
Kwa hiyo sisi tunamuunga mkono kwa hii 50,000 kwenye hili shuka, lakini tunamrudishia tena shuka ili auze tena.
Singida safi! Safi. Nimefurahi sana kuja hapa, nimefurahi sana kuona walengwa, hasa hawa watoto balehe wa kike. Mmependeza na mwendelee na shule. Asanteni sana.
Tumejiandaa, tutashughulika na walengwa wote, vijiji vyote nchi nzima.
Na hatutambakiza hata mtu mmoja. Kwa hiyo wale mliokuwa mnasema mbona mimi simo, mbona mimi simo, safari hii wote wanaostahili kunufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini tutawasajili.
Kama kamati ya Bunge ambao tuna jukumu la kusimamia mfuko huu, tumeridhika. Tumesikia wenyewe ushuhuda wa watu ambao tunajua hawajalazimishwa wala hawajafundishwa, jinsi ambavyo wametoka kwenye umaskini na ukithiri, na leo wanasema wengine wana viwanja wanataka kujenga, wengine wana miradi yao. Tumesikia ushuhuda wa wanafunzi ambavyo wanapata elimu vizuri sasa, walikuwa hawaendi shule, leo wanakwenda shule. Yote haya ni kuonyesha jinsi ambavyo TASAF imeweka mafanikio makubwa.
Watanzania kwa pamoja tunaiunga mkono, tunajivunia TASAF. Tuimbe wote, sema TASAF. Sijasikia bado. TASAF, mkombozi wa wanyonge.